Na kusalimu kwa lugha adhimu ya Kiswahili iliyoasisiwa na muasisi Shaban Robert kutoka mji mtukufu wa Tanga. Tupo Tanga Segera. Mara kadhaa tumekuwa tukisikika kwa njia ya simu, ukisikia kutoka mji mtukufu, mji mtukufu, ila hii leo tunazungumza tukiwa hapa Tanga Segera, eneo ambalo unaweza ukapata burudani ya vinywaji, burudani ya muziki, lakini sehemu pia ya kupumzika inapatikana hapa New Tanga Segera. Nipo na Maalim Seif, Seifu Mipapa, Seif Simba. Muda mrefu, miezi takriban miwili amejificha huku, na tumesema haiwezekani. Simba ikiwa Durban, basi sisi tutahakikisha tunamfuata Seif Simba kuzungumza yale yanayohusiana na Simba Sports. Mashabiki wa Simba linaendelea sasa hivi mjini. Maalim Seif, ni kwamba Simba mmetelekezwa bana. Ingekuwa Young Africans ile ndege iliyotolewa ile, basi mashabiki wangekuwa wamejaa sana. Hali yako iko vipi kaka?
Jafeti, kwanza namshukuru Mungu. Sema hapo nisipaguse.
Upache kwanza.
Nisipaache kwa sababu inaonekana inaweza ikaleta tabu baadaye.
Kwa nini?
Tunafahamu kuna watu wanasema, mimi najua president anaga timu. Mimi najua president anaga timu. Lakini kuna watu wametunongoneza. Inawezekana ikawa anashangilia yeye.
Kwamba akawa Simba Sports.
Yani inawezekana sisi hakutupa ndege. Na ndege alitoa kuanzia hatua nadhani ya nusu finali mpaka finali huko alitoa. Umenielewa? Sasa hapo tupaache. Sababu ni president na tunashangilia miaka 60 na ngapi?
61 Muungano.
Basi tupaache hapo. Si inawezekana tumekosa kwa sababu hiyo, inawezekana, lakini president anatusupport kusema kweli. Ametupa magoli yale ya mama, tumekula fedha nyingi. Ametusupport kuja nusu finali, goli moja akiwa amelipa fedha nyingi kweli kweli. Sasa ndege sio msingi sana. Msingi tunamletea mama kikombe. Heshima si ndo tumestiki sana hapo. Jafet ni hapo tunaanzia. Kwa
Tukiwa tunaanzia hapo Mipapa, comment unaziona za wadau, mwana kajificha kajificha. Hapa ndo pana kuficha Tanga Segera.
au unapozungumza New Tanga Segera, mimi niseme unazungumza sehemu ya mapumziko. Kuna vitu vitatu unapata. Kitu cha kwanza unapata hewa safi. Pili, unataka kula nini? Kwa sababu tuna order. Yani unataka kula nini, sio tunauza nini.
Hakuna jiko kumbe. Okay. Wewe useme unachotaka.
Sehemu nyingi tunauza nini Tanga Segera, unataka kula nini? Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu, sehemu yoyote yenye mapumziko ni lazima upate watu ambao wanaweza kupumzisha. Tanga Segera wapo. Ni mwezi mmoja kutoka leo tunafanya massage Tanga Segera.
Sasa hiyo
Mwezi mmoja kutoka leo.
bila mbili mtu hawezi akaelewa.
Yani hapo ndio jiongeze kwamba sasa unapofika Tanga Segera maana yake umefika sehemu ambayo mambo matatu yanapatikana.
Yanapatikana
Na Mungu akijali kila kitu kina awali. Tumeanza na New Tanga Segera, isipokuwa end the day ambulance itakuwepo na atakayekuwa amelewa kupita kiwango,
kwamba amezidiwa.
atafikishwa sehemu nyingine. Nazungumzia New Tanga Segera ndio imenificha muda wote huu. Nipo hapa ndugu yangu.
Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18, lakini huku kwenye burudani ya soka hata akiwa na mwezi mmoja, akiwa na uwezo wa kushabikia basi atashabikia. South Africa, ardhi ambayo tunazungumza hivi sasa imetinga hatua ya fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, ardhi ambayo inausubiri mchezo saa 9 kwa majira ya pale South Africa, saa 10 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Simba Sports tumezungumza mengi, lakini namna ambavyo natazama kikosi cha Mwalimu Fadlu Davids kukabiliana na Stellenbosch, unaona matumaini kweli safari inaweza ikafufuka kwenda hatua ya fainali?
Jafeti, mimi uzoefu wangu katika masuala ya mipira, kipindi chote ambacho nimekaa katika mipira, kwanza ni lazima kuwe tofauti ya mkubwa na mdogo. Lazima tofautiane hapo. Matokeo katika mpira ni jambo la miujiza. Unaweza kuona matokeo yoyote katika mpira, isipokuwa lazima tofautiane. Kwa mfano, nitakwambia mfano mdogo tu, niutumie kwenye ligi ya kwetu ya ndani. Leo mbio za ubingwa ni kati ya Simba na Yanga. Yanga anasubiri Simba atakapopoteza miongoni mwa mechi zake, yeye akawe kuwa champion. Ndio. Simba akimaliza mechi zake, dabi inachezwa. Maana yake dabi inaenda kumtaja nani bingwa. Kinachowafanya Simba na Yanga kuwa hapo sio kwa sababu ya mapenzi na watu wengi walionao. Tactically wana wachezaji ambao wanaweza kuadhibu mechi husika. Kwa hiyo kwa sababu wako hao wachezaji, tunazungumzia ukubwa. Number 1, kwanza mbinu, walimu ulionao na ubora wa vikosi ulivyonavyo. Hivyo ndo tunaanza. Lakini badala ya hichi ambacho tunazungumza, haya mambo mengine yaje. Kwa hiyo unapozungumza Simba na vijana wa South Africa, umenielewa vizuri. Kwanza unazungumza hadhi mbili tofauti. Yaani ni uzito wa namna tofauti kabisa.
Hawa wakiwatoa Simba katika mpira, hawa wanahitaji kupongezwa. Simba wakifika fainali, hatuzungumzi miujiza. Hatuwezi si kushangilia kwa sababu tumekwenda fainali na wao. Kwa nini? Shabaha iliyoko sasa juu ya Simba ni kubeba kombe lenyewe kuleta nyumbani. Mimi sidhani kama nilisema na nasema tena na nirudia hata mara 100. Kama shabaha ya Simba ni kuchukua ligi kuu, mi hapana, msiniletee maiki. Siwezi kuzungumzia hilo, utakuwa ni utoto. Mara takriban 21 kama nitakuwa sikosei. Simba ni champion wa kombe hili. Yanga ni champion sijui mara ngapi. Yaani sifikiri kwamba eti bado tuna mpango wa kuwa na kombe hili. Hili ni kanuni itakayotupelekea tukacheze mashindano ya kimataifa. Kabingwa otherwise shirikisho. Humo ndo tunawekeza nguvu, humo ndo fikra ipo. Humo ndipo mpira wetu unapoenda kusogea. Sisi fikra ziko hapo. Ndio maana saa hizi hatuwazi fainali. Ukiwaza fainali ni utoto, isipokuwa tunacheza na watu wanaowaza fainali. Ndio maana Teacher Fadlu alisema miongoni mwa mechi ngumu ni hizi. Ni kazi kubwa kupigana na mtu ambaye hapotezi kitu chochote. Ni kazi kubwa sana. Kwa sababu yeye hukumu yake ukimpiga akaenda chini, yani anasema afadhali nimepigwa na nani? Na Sefu. Kwa maana Sefu ni mkubwa. Lakini akikupiga jamii inasemaje? Sefu kazalilika bwana, alipigwa na mtoto mdogo. Ni kazi kubwa kucheza na watu wa namna hiyo. Ni kazi kubwa Jafeti.
Na ndio dua unayoiona kwa majirani zako.
Na nadhani hatujawahi kutakiana mema. Hata mimi nawatakia Yanga mabaya sana. Siku wanafungwa wanasikia raha sana. Lakini kuna muda haitokei kwa sababu ya walivyo na vitu vingine, ndio. Lakini na Yanga wanawatakia Simba mabaya kweli kweli kwa sababu ndio tabia ya hivi vilabu, yani ndio hulkia yetu. Ndio tabia yetu, kimsingi tumejiwekeza humo. Sasa sisi pia wao wanahitaji litokee hilo kama sisi tunavyohitaji tuwe final end the day, kutoka katika final tuwe tumebeba ubingwa. Na msingi sana ni ubingwa, kwa sababu RS Berkane mimi ufahamu wangu ni timu ambayo tunaweza kushindana nayo. Kwa nini? Nayo haitamani kukutana na Simba. Wanatamani fainali iwe nyepesi. Na kwaje fainali nyepesi kwao? Stellenbosch hao wakikutana nao ni fainali nyepesi kupita kiwango. Kwa nini? Uzoefu. Pia katika uzoefu una mata na una msingi mkubwa sana. Uzoefu sio namna ya kukimbia tu katika uwanja. Jafeti, watu wanaotazama uzoefu katika namna ya kukimbia kwenye uwanja. Mimi sipo huko. Na utazama uzoefu namna gani mnakwenda kukabiliana na watu. Watu wanawachukuliaje nyinyi? Tufanye mfano saizi. Inawezekana tuna miezi kadhaa hapa hatujatazama ngumi. Na hili nisisahau, tutakuwa na ngumi hapa katika sikukuu ya Idi. Tutalizungumza baadaye.
Okay. Pili.
Idi pili. Idi pili sijui atauliza, lakini tuseme Idi watatuambia baadaye. Na utaweka kwenye kipindi. Nitumie mfano wa hii ngumi. Kwa nini natumia mfano wa ngumi? Kwa sababu tutakuwa na ngumi. Sasa hizi ukiambiwa unacheza na Mwakinyo sio kweli. Utafanya maandalizi makubwa kweli kweli. Ukiamini jamaa huyu ana tabia ya kudondosha mtu raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu, na ni mkokamavu katika kupambana. Lakini ukiamua unakutana na Sefu usionijua, huwezi kuwa imara kwa kiwango hiko kwa sababu unijui. Kwa maana ya Berkane hawaombi kukutana na Simba katika fainali. Hawaombi kukutana na Simba kwa sababu wanajua tabia ya Simba. Tulishawahi kugawana mechi moja ikawa kwao, mechi moja kwetu, na wakapata adhabu kubwa. Na kama nitakuwa sikosei, ilikuwa kama tuna mgawanyo huu wao, sijui walitufunga ngapi kwao, sikumbuki vizuri, lakini fanya tuligawana kwa maana na tunahitaji kugawa tena katika final. Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza mechi ambayo tuna hakika katika final tutasonga mbele.
E bana, ukifika Segera eneo ni moja tu, alafu halipo mbali na stendi ya Segera, panaitwa New Segera, New Tanga Segera, kumradhi jina kidogo litaka kuponyoka, lakini ukifika hapa Segera stendi, basi eneo la kupumzika na kupata kile unachokihitaji ni New Tanga Segera. Nipo na meneja wa New Tanga Segera, nipo na mdau pale, atanikumbusha jina lake kidogo ni gumu na lisahau sahau. Meneja, wewe unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Shabani Juma Ibrahim.
Shabani Juma Ibrahim. Sasa meneja, mbona umepoa hivi?
Ndio.
Wateja wakija wanapataje huduma meneja akiwa katika hali hii? Au ndo mudi yako ilivyo?
Hamna, unajua kwenye kutoa huduma yani wanaangalia service jinsi unavyotembea nazo nini.
Okay.
Tunatoa exceptional service yani.
Okay.
Yani jinsi yani kwenye kuhudumia tu basi tu. Inaweza kawa unyonge wako.
E bana, unajua meneja, watu wanaposikia jambo likitangazwa kama hivi huwa wanajenga picha kichwani, na picha yao huwa wanataka kujua ni nini na nini hasa kinapatikana New Tanga Segera, kiniache nisiende maeneo mengine na niende New Amani New Tanga Segera, kumradhi.
Kwa huduma zinazopatikana hapa tunatoa huduma za vinywaji ikiwemo pombe kali na hizi local beer zote TBL, SBL kwa bei elekezi kabisa ya serikali. Na pia kuna huduma zingine za muziki, live show, Kwa mfano kwa hapa New Tanga Segera Pub, kwa ratiba yetu yani, siku ya Ijumaa kunakuwa kuna Ijumaa na Jumamosi kunakuwa kuna live show, labda singeli, bongo flava na burudani zingine hizi za live show. Hii Jumapili na Alhamisi kunakuwa kuna live band. Yaani mtu yoyote tunaweza muziki wote unaohitaji tunakupigia.
Turudi kwenye dakika 90 za New Amaan Complex Seif Simba. Mwalimu aliamua kutumia mbinu ya kuwatoa katikati Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Walikuwa wanarudi pembeni kucheza kama wingers. Lakini nini ambacho unafikiri mwalimu Fadlu Davids alikuwa anakiwaza? Kuvuruga build up ya Stellenbosch ama ilikuwa ni madhaifu ya Simba Sports katika eneo hilo?
Nakumbuka Jafet tukiwa tuko live nadhani. Na tulikuwa tuko katika njia ya simu, nilikwambia mipira ina kaliba. Wa South Africa wana kaliba ya umiliki katika uwanja mipira. Yaani tabia, kaliba anazungumzia tabia yao ya uchezaji wao, ni lazima wamiliki mpira. Kwa maana unapokwenda kucheza nao, kwanza hutakiwi kuwazuia kucheza. Hutakiwi kuwazuia kucheza, isipokuwa unatakiwa kuzuia kuanzia katika eneo la mstari wa kati wa uwanja kuja katika eneo lako. Yaani ukiwaruhusu wakacheza eneo hilo wanakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo unawapisha wanacheza, wakikaribia maeneo yale unaweka watu ambao wanaweza kunusa makosa. Hatari zaidi Simba inanuswa na Kagoma. Mtu ambaye wenzetu alimpa hela kama wananunua starlet. Mtu pacho alimpa hela kama wananunua starlet. Wenzetu bwana kuna muda waheshimu hawa. Yanga wana shida bwana. Nyinyi Kagoma mnampa hela kama mnanunua starlet bwana. Umenielewa vizuri? Ni mtu ambaye analeta faida kubwa, yani ananusa makosa kwa sababu ili litazame Jafet, niko kitaalam kidogo. Sisi Simba awali tulikuwa hatujui namba 6 duniani anatakiwaje. Sisi tulikuwa tunaamini namba 6 anatakiwa awe na kasi. Huko nyuma kote tulimleta mtu mmoja anaitwa Fraga Velaila. Fraga Velaila watu hawajamfuatilia katika rekodi. Fraga Velaila anacheza India, ndo Fernando Torres anastaafu timu hiyo. Chukua hii itakuwa faida kwa wachambuzi wengine. Fernando Torres alipostafia Fraga Velaila amecheza, maana yake sio mtu wa level ndogo. Lakini akiwa timu B ni team captain wa Neymar leo, tofauti Neymar amekwenda mbali yeye akarudi. Fraga ndo alikuja kutuonyesha kuwa kiungo namba 6 hatakiwi kukimbia sana. Anatakiwa kujua hatari ziko wapi. Yeye akawa ananusa hatari tu. Badala yake tukawa tunaleta namba 6 wenye kaliba hiyo. Ndio maana leo ukituuliza sisi tumewahi kuleta namba 6 bora kwa kipindi chote hapa unachoona. Angalau kidogo mtu alikuja kuonyesha, na kwa sababu alicheza masoka ya nje ni huyu jamaa Mganda huyo, huyu wa Yanga naye, nani huyu mnamuita huyu?
Tadeo Lwanga.
Yupo hadi leo Aucho, yes. Alikuja kuonyesha naye utofauti kidogo kwa wenzetu. Lakini si kipindi chote tumekuwa na namba 9 bora kweli kweli. Kwa sababu hizo sasa Wasauzi ukicheza nao unawakataza kutoka eneo gani, wakivuka tu mstari wako. Kwa maana mstari wakati wanaelekea katika timu yako, wapo katika nusu yako wewe. Hapa unatakiwa uwe unanusa makosa. Na ni watu ambao hawajajaliwa kuwa na mabeki bora, labda unielewe. Yaani wanaweza kumiliki zaidi, sio bora katika kuzuia. Na mpira una tabia hiyo, ukicheza toto soka inakukataza katika kuzuia. Labda mshirikiane kwa pamoja. Timu pekee duniani ilikuwa inaweza kucheza toto soka kwa kushirikiana, sio kwenye kuzuia, ilikuwa ni FC Barcelona. Miaka hiyo sisi tunaipenda. Ina kina Xavi, Iniesta, sawa, kina Busquets na wengine. Wao walikuwa na uwezo wa yani wao kucheza kwao kuna kusababisha usiwafate. Tutakuwa tumeelewana eh? Timu nyingine hizi zinakubali. Nadhani tutakubaliana jana kama ulikuwa unautazama mpira wa nusu finali ya jana. National walipotaka kucheza katika kuzuia moja kwa moja, sio baadhi ya maeneo maana yake akaaga, lakini waliokubali wapishane wamesonga mbele kwamba tunawazuia mwisho hapa, isipokuwa twende tukapishane. Wakaruhusu goli 3 wakafunga 2. Ni wadhaifu katika kuruhusu, na Simba tunaenda kutumia nafasi hiyo. Ndio mwalimu sasa alitaka wacheze, lakini kufikia nukta ya kiungo mkabaji wa Simba usichezwe tena mpira. Sisi ndo tuwe bora katika eneo hilo kwa maana ya kuzuia kuliko wao.
Oh. Kwa kumbe leo kutakuwa kuna burudani, maana leo Jumamosi hiyo live sasa inapigwa.
Ndio leo utakuwa kuna ndio.
Wasanii ni wa kutoka hapa hapa Tanga, si ndivyo? Vipaji vya kutoka Tanga.
Ndio kuna vipaji vya hapa kutoka Tanga na Dar es Salaam na maeneo mengine nchi nzima yani.
Okay. Burudani inatoka New.
New Tanga Segera Pub hapa.
Swala ni zito. E bana, hii Tanga Segera nimeambiwa imemficha Seif Simba, na kama tulivyoongea, mimi ngoja nimsikilize mdau hapa ajitambulishe kwa majina. Sema tu nitakupa adhabu ya kuwa unaitazama Kamera, hali yako iko vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri, Mwenyezi Mungu anajalia.
Mambo yako vizuri?
Mungu ana bless sasa.
Kwa majina wakutambue pia watu.
Kwa majina naitwa Ignas William Mbilinyi almaarufu anajiita Dume la Pwani.
Dume la Pwani. Okay. Kwa hiyo ukisikia lile dume la Pwani bwana linapatikana New Tanga Segera Pub.
Yeah.
Bana, hapa mimi nitamani kujua wewe ukiwa kama mdau, ni nini hasa huwa kinakuvutia uache kwenda maeneo mengine na uje New Tanga Segera Pub?
Kwanza mazingira yake, hali ya hewa, huduma na vitu vingi kusema kweli wa Mungu. Kwa hiyo unachokihitaji kinapatikana. Hapa toka nilipofika na kupajua hapana vurugu. Hapana vurugu, pametulia. Chochote unachokihitaji kinapatikana kwa wakati. Huduma yake ni safi sana.
Meneja ameniambia hapa kuna vinywaji vinavyokuchangamsha, vinywaji changamshi kwa maana yenye vilevi na vinywaji ambavyo havina vilevi. Sasa kuna watu wakishapata vinywaji changamshi huwa wanataka kuchangamka pia mili. Wachangamshaji wanapatikana kweli?
Lazima patikane kwa sababu unaweza kusema kwamba hapawezi kuchezeshwa mpira bila mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wanaleta mashamshamu.
Okay.
Kwa hiyo ukipata mashamshamu basi utapatia vile vya kushusha hamu.
Oh. Wewe kweli dume la Pwani. Umeflow hapo. Jinsi ulivyonipangilia kodi sikutarajia kama utazungumza kwa njia hiyo.
Kwa hiyo vitu hivyo vipo. Wanasemaga kwamba yani starehe, gharama ni pesa yako na matumizi yako.
Okay.
Hata kama unakiona shilingi 10,000, 20,000, namna unavyopangilia basi kila mtu anakurespect kwa sababu unapofika hapa ina maana umejiheshimisha. Kwamba umefika hapa ina maana wewe unajielewa, unajitambua nini unafanya. Ila tu changamoto hapa tutaki vurugu. Hiyo vurugu ndio kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kuna security.
Bana, hapa nataka kujua hapa New Tanga Segera Pub, linapokuja swala la mpira panakuwa katika hali gani? Utaratibu unakuwaje kwa wadau wale ambao wanafuatilia mpira? SEIF Simba yupo Segera kwa muda sasa. Hapa penyewe utaratibu wao, wewe ukiwa kama mdau unauonaje?
Utaratibu hapa ni tofauti kidogo. Au tofauti hapa au utaratibu hapa kwanza ni mzuri. Jamaa amejiwekeza kibiashara zaidi. Ukifika hapa unanunua kinywaji ambacho kwako kinaona kinafaa. Ukinunua kinywaji unapewa siti, unakaa. Na asilimia kubwa sijajua labda meneja labda ndo anikosoe, ila naona wengi wanajaa katika game ya Simba, haijalishi Simba cheza na nani. Yaani hapo panakuwa panajaa sana. Kwa hiyo
Kwa nini game ya Simba?
kwa sababu yani Simba anapokuwa anacheza, hata mimi pia, mimi ni shabiki wa Simba. Simba anapokuwa anacheza kwamba kuna vitu vingi nataka nikaangalie. Kwanza namna mpira anaocheza, pili nikaone mchezaji mmoja mmoja, tatu nikaangalie aina ya matukio yanayopatikana.
Okay.
Unaweza kukaa ukasikiliza kwenye redio kwamba ameshinda tatu, je ameshindaje?
Okay.
Amescore vipi mpira? Charles Ahoua amepiga goli gani? Elia Mpanzu amescore vipi, ametoa vipi artist? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wengi tunakuja kujifunza. Tofauti na hawa wenzetu nyuma mwiko, anajua kivyote lazima mpira nitashinda.
Huyu anaitwa Ignas William. Nimelitaja vizuri jina lako kiasi?
Kiasi.
La kwanza ni aje?
Ignas William Mbilinyi.
Ignas. Si ndivyo nimelitaja? Ni Ignas William Mbilinyi.
Almaarufu Dume la Pwani.
Mbilinyi, mbona kama watu wa Mbeya Mbeya?
Ni asili ya huko, lakini mimi ni mtu wa huko. Baba, mama, yani tuseme mababu na mababu ndo wana asili ya huko, lakini siwezi kusema mimi ni mtu wa fulani. Hapana, nina asili ya fulani lakini mtu
Wewe umetopea Pwani na ukaona ujibatize ujiite dume la Pwani.
Hawezi kubatizwa, yani jina linakuja kutokana na mazingira yalivyo.
Oh.
Huwezi kuitwa Ngosha ikiwa wewe ni Msambaa.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu fulani, element fulani, huyu ni mtu fulani.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu fulani viko chini ya kapeti.
Au baba mmoja mama tofauti.
Pia inawezekana.
Bana, New Tanga Segera Pub. Hii amani sijui inakujaje hii. Inanivuruga sana, lakini hii ni New Tanga Segera Pub. Ukifika Tanga njia panda ya kwenda Moshi kwa maana ya mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Manyara, lakini njia panda kuelekea Tanga mjini Muheza na maeneo mengineyo huko kazi hesabu barabara, basi eneo la kupumzika ni moja tu, New Tanga Segera. Hapa unapata huduma za kile unachokihitaji. Sisi tumeamua kuchagua eneo moja tu, Tanga mji mtukufu. Tupo na Seif atatupitisha maeneo mbalimbali kuyajua mengi yanayohusiana na watu wa mkoa huu wa Pwani. Waite Watu wa Tanga. Kang'ang'aniwa, nataka nijue ni kweli ukija leo kuondoka majaliwa, na hao wanaofanya watu kuondoka yawe majaliwa ni akina nani? Mimi nahitaji niwafahamu siku ya leo.